Ni yenu, nyinyi na wewe, wacha kunileta katikati yenu. Na ndio hapo tunasema ikiwa Uhuru Kenyatta alikosana na Ruto, asituletee yeye, atengeneze mambo yake vile walikosana na Ruto. Mimi sijakosana na Ruto. Na nyinyi Nyamira mmekosana na Ruto? Mmekosana na yeye? Bas, hiyo ni point ya kwanza. Jambo la pili, tunataka ukulima katika Kenya hii. Tunazungumza mambo ya uchumi. Na hapa Kisii, Nyamira, hakuna kitu ambacho kinashinda mambo ya majani chai. Tunataka tuhakikishe katika Kenya hii tuko sawa na wale wakulima wetu, kama ni majani chai, kama ni nini, tunataka wainuliwe, wapate haki yao, pesa ziingie kwa mfukoni. Na sisi ndio tunasimama sera zetu za UDA, sera za ANC na sera za Ford Kenya zimeshikana ili tuinue Wakenya kutoka kwa hali ya ufukara, tuinue wawe na maisha ya kiheshima. Na ndio hapo sisi tunasimamia, na ndio kwa sababu tukakuja kwa kitu kimoja. Sasa nataka nitegue kitendawili. Nitegue ama niwache? Nitegue ama niwache? Patron wa Azimio ni Uhuru Kenyatta. Mnaelewa kabisa? Patron wa Azimio ni nani? Hiyo ni project ya Uhuru Kenyatta. Na kwa hiyo project ameweka kama instrument yake. Alafu hivi karibuni anasema atateua nani atakuwa deputy president wa Tinga. Yaani yeye abaki patron, aweke hawa jamaa kama vibaraka, awe anafanya remote control akizidi kuendesha serikali hii. Mnakubali hiyo? Mnakubali hiyo? Sisi tunataka viongozi ambao who will take responsibility. Wakiwa mamlakani, wakiwa kwa nafasi hiyo, wajulikane kwamba hiyo serikali wakitoa uamuzi sio uamuzi ambao umeingia kwa dirisha ya nyuma. Wawe wale wako kwa hiyo hali ndio wanatoa huo uamuzi. Kwa hivyo sisi tunaomba tu tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu tunataka Kenya Kwanza ishinde kwa round ya kwanza. Sema round 1. Round 1. Round 1. Tunataka katika round 1 tupate ushindi. Hatutaki uchaguzi wa kurudia kama 2017. Hatutaki uchaguzi ambao utasukuma mtu aende kule kwa Supreme Court kwa mambo ya nini? Ya uchaguzi. Tunataka tushinde round 1, round 1, round 1, ili tarehe 10 serikali ya Kenya Kwanza ianze kuhudumia Wakenya katika pembe zote za taifa letu. Tunaelewana kabisa? Na mimi nataka niwaambie, mimi ni shemeji hapa. Kwa dada yangu mmoja ameolewa na Mkisii, sijui kutoka Nyamira, anaitwa Atuke. Wanaishi Molo. Haya, nimeona shemeji mwingine hapa. Huyu Nyambati governor. Huyu bibi yake, his wife, anatoka nyumbani, nyumbani, nyumbani. Bado nangojea ng'ombe moja haijafika. Alafu mimi najua rafiki yangu wa zamani Kiangoi yuko hapa.